Nanili pale nataka nifike nichape tu featuring na nanili na Diamond moja tu niondoke.
Nani? Jamaa kumbe lijinga hili.
Yeah.
So koti hiyo iko serious.
Kwa ngoma zako zile unazosikiliza, si unazosikiaga
Oh jamaa ona.
Oh, mimi mapini
Ona
zile ngoma gani sasa zile?
kabisa vitu hii vitu kabisa
Ile ni ngoma gani?
ujiheshimu.
hamna cha kujiheshimu, vitu ni vikali hata si mimi navisikiliza.
We muulize. We muulize anafanya ngoma gani?
Ni jamaa pumbavu.
Haya.
Umefanya ngoma gani hapo?
Ni acha.
Oya, mama na demu mwanangu.
Unaimba muziki gani?
Eh.
Na nani?
Mcheki mama.
Nani?
Kwa kule.
Ah, mna demu hapo bwana. Si nani brother, nani brother K?
Mobimba.
Hamna demu hapo.
Oh, jamaa anaweza
Hamna demu hapo.
Amna.
Wapi?
kafanya tukio lolote.
Yule anaongea. So kama hapo anaongea na simu.
Mimi namjua huyo.
Hapo hana cha kuongea naye. Tuko hapa. Kama atamuongelesha.
Hili. Sisi tunalijua hili.
Kamsimamisha hapo na hana cha kuongea naye. Nakwambia ukweli.
Sisi tunalijua hili hamna kitu.
Tunaona anaongea na simu. Kapo kakosa content, kakosa.
Unaanza kunani
Mbona mwamba kabisa kama naomba
Kakosa madini, nakwambia ukweli.
Jana kaja na demu mpaka hapa, kaingia geto dakika 2 kaosha, nikasema vipi?
Ndio.
Kwanza hana hata mkwanja wa kuwapa muoga.
Lioga. Lioga. Ukiacha swala la kuongea na mwanamke, hata akibahatisha akaingia naye ghetto, hamna hawezi kufanya chochote.
Hamna kitu hapo.
huyu hata ukimfungia kwenye yale maana nilio wanaofungaga hivi na zipo afanye lolote huyu.
Eti sema wewe unakuwa unaongea ongea, uje mpe dada yako ufunga kamba.
Oya nipe tano inapoa. Oya inapoa.
Mpatie dada yako.
Zidisha jamaa mpaka stage hiyo kwenda shindwa kupiga show.
Anaingiaje tu na
Ah wewe.
hawezi hata ukimfungia, mimi nakwambia ukimfungia kwenye yale
Hiyo test tuingiza dada yake.
Oya angalia sija kawasikia, sija
Sasa Mobimba sio hivyo sasa.
Sio kusikia,
kawasikia.
Sawa, unasikia?
sio kusikia. Pale sisi tunaona pale anaongea na simu. Anakosa kila kitu cha kumwambia. Kitu cha kumtoa pale kuingia ghetto kwake anashindwa.
Si
Sema nini? Na mademu ameshajua ana hela. Kwa hiyo wanajipitisha, wanajipitisha, wanamlia hela wanapiga.
Basi wanajipigiaga hela pale Kisenge.
Hapo wanapiga hela, ndio maana nakwambia hapo hamna kila kitu hapo.
na lenye hapo naona sifa sasa hapo yani ni hivi.
ila mimi sidhani.
Eh?
Sema mwanangu dem ni mkali.
Kwa hiyo demu sidhani.
Yaani
Jamaa ni mbea anatupa story moja.
Mwenye mnalaminije?
hapo kaonewa huruma, hapo kaonewa huruma.
Tutamsikiliza.
Hapo kaonewa huruma.
Kaonea huruma.
Nakwambia ukweli kaonewa huruma pale.
Mimi mnalaminije?
Kali kali.
Mbona mnayemsemea simu yangu?
Mnalitimia.
Bwana wewe wanangu hao. Mko mwenye kijiweni.
Ah, Mobimba.
Eba mfanyaje kazi nye?
Eh? Eh.
Nye kutwa mkijiweni, kutwa maskani, kutwa masika.
Eh.
Hamfanyaje kazi?
Hata hii hata kukaa pia ni kazi, ndio maana
Ah wewe.
Tuna
tuko hapa.
Sasa aya.
Mimba. Kwa pale na miezi mingapi pale? Mbona haijatokeza hata kidogo?
Mwanangu. Aja si bado mpya, mimba bado mpya.
Ina miezi mingapi? Miezi mingapi? Miezi mingapi pale?
Mimba bado mpya.
Mobimba.
Mimba bado mpya. Na hapo ushatua ngapi unajua?
Unajua tuna
Hatua ya kwanza. Aya. Ya pili. Hii ndio nikasema basi tuzae.
jamaa tuchukuliaje sisi huyu?
Ina muda gani sasa pale?
Sio nakwambia bado mpya.
Kwa hiyo kwa miaka yote mitatu ameshatoa mimba mbili.
Wewe umejuaje kama na mimba?
Mimba mbili. Unazungumzia mimba mbili.
Ah.
Wanasema wewe paka madaktari wanatuambia inatosha bana, zaeni.
Wewe Mobimba, wewe Mobimba. Unajua tunaheshimiana sana.
Sasa nyinyi mnakatani.
Eh?
Kwa mnakatani kwamba chombo mimi sichukui.
Eh?
Sisi hatujakataa.
Unajua nini?
Sisi kwamba tumekataa, hatujakataa.
Sisi tumekubali. Ni demu wako umetuambia, sisi hatujakataa, tumekubali.
Sisi tumekuona naye.
Mnyama muona kitu lakini.
Sema ile ni chombo.
Ila sema nini?
Saruti.
Bonge la pisi.
Sema ukweli ile ni bonge
Liko
Anasema
la demo.
vizuri. Bonge la pisi mwanangu.
Kabisa.
pale ni unyama. Mimi mwenyewe nilitupaga mistari nikaruka yani.
Ila hapo kwenye swala la mimba hapo. Wewe umetisha.
Mwezeje? Kile chuma kichukueje?
Maelezo tu.
Eh?
Kwanza mambo mwenyewe cheki mavitu yangu haya.
Mapigo.
Mtoto kafa na vitu vyangu magharama.
Wewe.
Sema amesema mimba ngapi?
Alafu Mr. Mobimba nini mapeni pesa nini?
Amesema mimba ngapi?
Pesa ya
Jamaa mkali sana
Ila leo
kutosha hela ipo.
unaitwa.
kawaka.
Brother.
Leo kawaka.
Maki mtoto mwenyewe lakini mtoto mwenyewe nikikutana naye hivi anatetemekaga hivi.
Eh. Wewe.
Yani
We, si lazima akae, lazima akae.
Eh. Alafu si Mobimba, hela ipo.
unaona hii simu?
Pesa ipo.
Unaona hii simu?
Pesa ipo.
Unaona kaka simu? Ngoja.
Anajua ni bei gani hiyo si?
Unaona hii simu?
Eh. Wewe. Eh?
Ya kufunua hiyo.
Utaharibu.
Angalia usije ukavunja hiyo, usije ukavunja hiyo.
1,000,000 laki hizo.
Mbili.
Kimbie.
Na hapo ajui bei ya saa, na hapo ajui bei ya saa.
Kaninunulia.
Umesema ametoa mimba zako ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, hii ya 7 hii.
Na yeye akakuonea huruma.
Demu yule yule.
Aya.
Sasa ona.
Sasa nakwambia mimi ndio nakuibia siri sasa.
Hiyo mstowe.
Tumeiacha.
Iacheni.
Tumeiacha hiyo.
Hiyo bora
Hiyo tumeiacha.
Na demu ana hela, na demu ana hela.
Hiyo ndio ya kutegea uchumi sasa.
Eh.
Demu kwao si mtoto akishua yule.
Na demu ana hela.
Wewe eh?
Chuma sasa hii
Babake ni nani huyu ni nani afisa nani huyu? Wana hela.
Eh? Piga hela.
Kwa hiyo
Hatari.
Ona unasikia?
atazivuna sana.
Oya wanangu we.
Itakaa kweli.
Mimi bwana.
Kwa hiyo atazivuna sana ise.
Eh? Eh.
Niwakimbie mara moja.
Ah, unaingia kidogo chemba.
Unaingia na nini?
Au ndo unamfukuzia tena unaenda.
Hauna uko naye nini?
Hiyo tumeshaimaliza hiyo.
Eh?
Hiyo tumeshaimaliza.
Kwa hiyo ona una sikia sasa.
Hiyo tumeshaimaliza. Mimi nakimbizaje 10.
Ah, sawa. Una hata 10 hapo. Eh.
10 ngoja baadaye mtoto alete hela.
Eh?
Baadaye jioni baadaye.
Sasa ona baadaye iwe 12.
Baadaye kwa nini? Kuna jioni.
Eh.
Oya Mobimba fanya kweli bwana.
Eh, taratibu sasa.
Oya.
Haya, haya.
Haya.
Wanangu, hivi mnamwamini huyu jamaa?
Ah, mimi huyu mshikaji hamna.
Eh?
Sasa
Yaani maneno waga
sema kama pale
lazima
mengi mno.
anaishi pale hivi anaishi pazuri.
ukubali tu
Ila wenda ni kweli.
Maneno mengi mno. Hata hivyo wanavyosema ataletewa 50 hamna kila kitu hapo.
Mimi sina uhakika, lakini ngoja niwaambie kitu.
Mimi huyu mnamjua.
Sasa hiyo simu ya gharama hiyo.
Pale alipokuwa anaongea naye. Mimi nakwambia ukweli.
Wenyewe
Labda aonewe
Jamaa na tabia ya kwenda kwa
mnamrudishia huenda anachukua.
huruma, labda aonewe huruma, nakwambia ukweli.
washikaji zake, anafika anaomba, bwana naomba unisaidie simu nakuja mara moja. Hiyo sio.
Bibi. Mambo Lizi.
Sasa habari ya wewe?
Ah, shwari. Kuona uko na shemeji.
Shemeji?
Shemeji, jana Lizi umesahau pale kwenye kiduka cha Mangi pale.
We, shemeji gani tena? Mangi.
Kwenye kiduka cha Mangi pale kuna shemeji yangu hivi ana kitumbo tumbo fulani hivi.
Jana. Unamzungumzia K? Hamna. Yule tu ni mshikaji kama washikaji wengine, huwa tunamtumia kumtumatuma mimi na bebe wangu hivyo.
Ila mmeendana.
Hakuna. Shem bana. Hamna cha kuendana. Mimi yule ni mshikaji wangu wa karibu tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa yule sio shemeji yetu?
Wala yani kwanza yani unavyoona mimi naweza kwenda nikatembea na yule. Ha?
Ah, sasa.
Anamjua mpaka bwanangu mimi. Sasa na wewe sina mimi ndo bwanangu.
Yaani anamjua bwana wako wewe.
Anamjua vizuri.
Ah.
Mhm.
Sasa huwezi ukaamini jana mwamba akaja kijiweni.
Mm.
Akakuta pale tuko kama watu 7 hivi tunapiga piga story. Ah, mwamba akaja akajiproud kinoma yani. Yaani ile bebe ile ni ya kwangu, yani ile bebe.
We.
Na uwezo ukaamini, ukatuambia wewe umeshatoa mimba zake 6.
We.
Na sio mimba tu, na sio mimba tu mpaka hela unamgea.
Mimi.
Yaani yeye anakuagiza wewe hela unafuata unaleta.
Ha? Kwani ameweza kuchanganyikiwa huyu ndugu yenu au?
Yaani mpaka mimi nilikuwa najiuliza, huyu mwamba vipi? Mimi Lizi namjua huyu kabisa anakuwa anamuonga kabisa yule jamaa. Da.
Sasa hivi kwanza nacheka kama wazuri. Hivi unajua Mobimba hawezi kuongea vitu kama hivyo eh?
Lizi mimi nakwambia na nakupa uhakika kabisa yule jamaa amesema mpaka sasa hivi una mimba yake na sasa hivi nimemwacha kijiweni, yuko na wanao bado anakuteta wewe.
Shem.
Mimi sikufichi chochote.
Sina uhakika sana lakini pia siwezi kuamini sana, siwezi kuamini yeye sana.
Mwamba anakupaka sana kwa wasela, yani wewe unampa hela, una mimba ushatoa 6, mpaka sasa hivi bado una mimba yake. Kwa juza Lizi huyu kabisa, Lizi huyu. Kama vipi, fanya kitu kimoja.
Mhm.
Nimemwacha kijiweni, yuko na wasela. Tunaweza kurudi, wewe ukajibana hata sehemu hivi. Hata dakika 2 tukamsikia mwamba anavyokuteta. Ndio utaniamini maneno yangu.
Sawa. Twende.
Sasa tulia. Hapa ukipita kwenye kona hii kuna mti hapo unasikilizia, si ndio?
Mhm.
Mimi napita hivi, si ndio?
Poa. Hamna noma.
Usiingie kwenye nanili. Yaani ukishafika tu hapo unasimama, alafu usikie anachokisema yeye.
Imeisha. Umemaliza Shem.
We kama unataka bato tupige bato, anza.
Unamsikia huyo?
Angoja, anza, anza.
Unamsikia.
Sasa ungeonesha kwanza ili tuone.
Anza, anza.
Tuanze kushona,
Aye huyu ngoma zake.
Muoneshe sasa wewe nakubali, mimi nakubali, muoneshe.
tuanze kuonyeshana unyama.
Eh.
Yaani sasa yaani shida nyewe mnapiga kelele.
Muoneshe, muoneshe.
Tulia kwanza tuongee sisi.
Huyu tunamjua.
Shida ni kwamba
Tunaongea sisi wawili.
Itakiwa tuone.
iko hivi.
Eh.
Itakiwa tuone.
Wewe si unajua kurap.
Eh.
Wewe si mwana hip hop.
Na rapu mimi mkali
Usiongee vitu kwa matendo.
Mwaje?
sinaeleweka.
Niaje?
Ah.
Pingu hiyo.
Eh.
Sikupi kwanza mkono.
Eh, sawa sawa. Mkono wa heshima.
Mobimba.
Mobix.
Mobimba.
Eh, bado.
Ah.
Baba Njerekera.
Oya, kiboko yao.
Hatari.
Baba wa kuwapa.
Eh. Kaa bana hapo ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Eh.
Ah, nafurahi sana kukuona.
Niambie ndugu yangu.
Ah, oya, tuanze kwanza kwenye ile story ya juzi.
Nyama ni mwingi. Story gani? Ya jana.
Yule mtoto.
Eh.
Ya kale kademu kapale hivi.
Eh.
Yule mtoto umesema umepiga mimba ngapi?
Jamani.
Eti jamaa bado hajaamini.
Kwa hiyo mpaka arudie.
Eti mpaka nirudie tena. Eh?
Mpe vitu.
Uniweke wazi. Mimi
Wewe ni kwamba mpaka sasa hivi mtoto yuko anasumbuka na mimi, ananipigia simu tu, sipokei.
Na leo pia kapiga.
Piga simu. Mpaka sasa hivi anapiga simu sipokei.
Lizi huyu huyu.
Huyo mtoto kadata ise.
Aya.
Sasa wewe mtoto jana simemuona, mtoto cheupe dawa.
Asije kawa Lizi mwingine. Yule yule Lizi.
Sasa nikwambie hivi, yule hesabu kuanzia nani mwezi huu, hesabu miezi 6, mtoto tayari. Na tumeshaenda kuangalia au tasarundi ile. Wamesema ngo mtoto wa kiume.
Hiyo hiyo.
Umeona bana, katoto ka kiume.
Chuma chake anajizaa mwamba.
Yaani yule mtoto ananikubali. Nakwambia hivi.
Kwa unataka kusema hadi mahela anakupa mahela nini?
Hapa sasa hivi kaishaingiza sipokee simu zake, akaona ili nipokee. Piga muamala wa 200,000. Tayari. Umeona mtoto analia kila saa, ananililia mimi, ananipigia magoti.
Mwamba amedata.
Yaani mwaka wa 3 niko naye. Kadata.
Wewe haamini.
Kwa hiyo mimi nataka nijue kitu kimoja. Una mpango gani naye, unamuoa au ndo zile za kwetu?
Mimi yule Mimi yule namchezea tu. Nilikuwa nataka kumuona ningekuwa nishamuona mimi namchezea.
Chukua chuma kile. Mtoto ana hela yule, kwa unachezea?
Mimi nakula kistafu.
Eh?
Nakula kistafu.
Kifundi.
Yule ungefanya wa kuoa. Kwao kuna mali, kuna kila kitu. Si ulisema jana nakuletea 50 na nakuongeza nyingine.
Jana tulikuwa tunaongea, unaona pale tulikuwa tunaongea naye.
Pale chini.
Akanipa 50 nikaikataa. Akafuata nyingine ikawa laki.
Wewe.
Amenifuata usiku saa 5 nyumbani kuniomba msamaha.
Analia.
Analia, anapiga magoti. Yaani nakwambia hivi hata rafiki zake paka anamkataza, anamwambia, "Wewe Rizi, usiingie kwenye mapenzi ya namna hiyo, regeza." Mimi nawaambia mwacheni mtoto atulie.
Hajui vitu anavyopewa.
Ukikuta mtoto anajibebisha kifuani kwangu hapa. Yaani mwanangu machumchuma. Sio marama yote mabusu, una marama mabusu.
Marabaiki.
Angalia marama mabusu.
Ni hatari sana.
Sasa hapo unasikia? Gusa, achia, mbele.
Mbele.
Ndio hivyo.
Kabisa. Yaani huyu jamaa pale fresh.
Uhakika. Nafikiri mchezo wewe.
Mtoto achomoki. Achomoki.
Mtoto bana, yani mimi nashukuru Mungu katika watoto ambao wananikubali. Au sio bana, yani wamenifia wakanizimikia. Namba moja yule. Alafu mimi namchezea tu.
Ujauzito wako.
Sasa ana mimba yangu.
Mbali na kutoa zile mimba sita.
Ana mimba yangu. Ana mimba yangu. Yaani ni bana ni noma ndugu yangu. Yaani
Sema mtoto kadata.
Sasa
mtoto kadata data kweli. Sio utani nakwambia sio.
Nikwambie.
Shem.
Karibu.
Shem karibu.
Karibu, karibu.
Kwema lakini.
Karibu. Sogea kidogo.
Nani watu niongee na Rizi kidogo. Naongea naye wewe. Wewe ndio mwenye, wewe ndio mnaofahamiana, wewe ndio unaofahamiana. Wewe ndio unaofahamiana. Nani njoo tuongee huku kidogo.
Kuja subiri tu.
Wewe subiri hapa. Wewe Kila kitu kimeishia hapa.
Mwache kwanza. Unajua mimi Mobi apendi kuongea karibu na apendi kuongea pembeni kidogo.
Tuendelee na zile stori zetu.
Mimi
Tulia, tulia.
Story gani tena?
Tuendelee na zile
Kuna shida gani?
Wewe umesema huyu ni wa kwako.
Kwamba
Si shemeji.
Si shemeji.
Si shemeji.
Amekufa ameoza.
Shemeji kaja hapa inabidi
Na nyinyi bwana
Shemeji yangu. Nimekataa mimi.
Shemeji hapa.
Shemeji kwetu.
Shemeji yangu.
Sio shemeji yako, ni mke wako.
Jamaa.
Nisikilize. Mobi.
Abe, eti abe, naam.
Nimesikia kila kitu. Yaani unachokifikiria chote na unachokuwa unakisema chote nimeshakisikia.
Nani kwamba
mimi ni demu wako.
Jamani.
Kadata umesema kadata.
Yaani Nimesema kwa niaba, kwa niaba.
ameoza umesema. Kwa niaba ya nani? Na alikuomba msamaha ukakataa, akakupa na hela ukakataa.
Wewe si ndio ulikuwa unatuambia hapa kwamba bwana Lizi ni demu wako.
Kitu kimoja. Naomba uniambie kitu kimoja. Hizo mimba zako zote nilizowahi kutoa ilikuwa ni mwaka gani, Lini na wapi?
11.
Nimesema yani elewa neno kwa niaba. Elewa neno kwa sasa isiwe kwa niaba, isiwe kwa niaba wewe. Isiwe kwa niaba.
Wewe sema mwanzo kama ulivyokuwa unaongea mwanzo.
Lizi ni demu wako. Na mimba yako.
Na usiku saa 5 kaja kukuomba msamaha na
Si ndio huyu?
Katoa mimba sita.
Na sisi ndio umetuambia hapa kijiweni sasa hivi.
Yaani mimi
na hela zangu nakutumia. Nikikupa jana nimekupa hela. Ina maana tulipokuwa mimi na wewe tunaongea, kumbe tayari unajitengenezea nanili zako mwenyewe, si ndio?
Yaani kwa hivi samahani.
Asiongee na wewe.
Yaani kumbe unakopa alafu unasema Umekopa.
Sasa subiri na mimi nizungumze wewe. Subiri na mimi nizungumze sasa.
Unakopa alafu unasema umepewa.
Nani wewe ndio mwenye hekima. Mimi nimesema hivi, huyu ndio mwenye hekima. Mimi nimesema hivi. Shemeji yangu Lizi ana jamaa yake ni shemeji yangu. Kwa hiyo nikasemea kwa niaba ya huyo jamaa, kwa niaba.
Umeenda kupiga ultrasound ya
Si ndio kwa niaba sasa? Sasa sio kwa niaba sasa.
Kwa niaba.
Kwa niaba ya nani huku yeye?
Na umesema tukupe miezi 6. Mtoto
Haya, mimi naomba uambie basi hapa mimi ni demu wako au mimi ni shemeji yako?
Sema hii tupate watu
Ni shemeji sio shemeji.
Mimi kwa
kuna watu mwazibia riziki nyingi tu.
Mimi ni shemeji yako, ni demu wako.
Mimi niseme tu kwa niaba ya
Sio kwa niaba.
Sio niaba, sema wewe. Yaani wewe tunakutaka wewe, seme kwako sasa.
Sema hapa kijiweni.
Sasa sio subiri nimalize sasa. Sasa kama mnakangania hapa mnakangania hapa.
Zungumza. Zungumza. Haya.
Nasema kwa niaba ya shemeji yangu mpendwa yule afisa nani yule.
Shemeji yako tena.
Sasa sisemi nani kwa niaba sasa. Kwamba anakupenda sana. Na hata hapa Jose.
Na sio wewe.
Haujajibu swali. Mimi ni shemeji yako, ni demu wako.
Yaani Jibu hili.
ndio nasema sasa. Yani
jibu hili.
Tupate tu jibu moja.
Alafu wewe mbona una kiburi sana wewe, mbona una kiburi sana Nitakumamata bonge la kofi wewe.
Anaomba jibu moja.
Tuko hapa.
Tuko hapa. Yaani wewe sema wewe kama
Mgongo hapa gusa gusa gusa.
Haya haya.
Amesema anakuulizaje?
Atakosa vyote.
Amekuulizaje huyu?
Kauliza hivi kwamba Mobimba, we ni shemeji.
Nikamwambia mimi ni shemeji.
Amesema shemeji au demu. Wewe jibu hapo.
Kuna ni yako.
Jamani mmemuona sasa huyu ndo alikuwa anawaambia mimi
Nani yako?
Oh, stori za huyu hazina ukweli.
demu yake na mimba yake na muona.
Mimi nilikuwa na asilimia chache
Huyu jamaa ni muongo.
Mbona hajibu swali shemeji, jibu
mno.
Hapa kijiweni kila siku amezoea
swali.
Swali gani?
kutupanga.
Swali gani?
Mimi ni shemeji, ni demu wako.
Jamani, kwani wewe ni mwanaume jamani? Si mwanamke wewe?
Ni wako.
Ni demu wako.
Wewe sema.
Ni demu wako kama ulivyokuwa unasema hapa.
Ni demu wako.
Haya basi sio wangu, amueni sasa. Amueni mnapotaka. Haya piga basi. Pigana basi. Pigana basi.
Usipige picha hivyo.
Kijiweni hapa kupanga matango pori hapa.
Huyu jamaa hamna bwana.
Kuna siku utakuja tukuokotee mawe wewe.
Demu wako, demu wako, demu wako.
Shamba hivyo.
Nenda huko.
Wewe jamani,
Piga hata banzi kabisa.
Na siku nyingine.
Wewe.
Siku nyingine.
Na hapa ni marufuku kukanyaga kwenye kijiwe. Kaa mbali.
Para angetaka mtu mmoja angenigusa tu pap. Kaona muziki. Yaani usiguse sana kidogo tu pap. He. Go, yani bonge la banzi cheni. Banzi cheni, kanyaga, kanyaga, kanyaga. Fikia, fikia mbinguni. Sasa kale kajamani kaje kamevaa koti eti unatuzibia riziki. Wewe mwenyewe ni riziki. Riziki unaitoa wapi? Wakati mwenyewe ndo ni riziki. Kamevaa koti masikini ya Mungu, kangi mwingine amegamia hapa hajulikani ni nani, ni msukuri au ni mtu. Yule amekaa chini manywele kibao utafikiri amecha. Wewe ameambiwa akili ni nywele basi anafuga manywele tena akili. Mbona hamna akili yoyote? Rizi. Eh bana Rizi. Njoo tuyazungumzie haya mambo.